Hujawahi watu wanakopa pesa na hakuna kitu wanafanya? Yaani anakopa pesa na hakuna kitu anafanya. Kwa sababu gani? Anasubiri apate pesa alafu ndio ajue atafanya nini na pesa. Na wakati mtu unatakiwa uwe na njozi, uwe na maono, ili siku Mungu akileta pesa ujue kabisa hizi pesa zinatakiwa ziende wapi. Watu tunatofautiana viwango kulingana na maono tuliyobeba. Niamini mimi, kiwango cha maono kimebeba thamani ya mtu. Kiwango cha maono kimebeba thamani ya mtu. Ukimsikia Mwakasege anasema akitamani kupata milioni 100 kwa ajili ya kazi ya Mungu, anaweza akaipata wiki moja inapatikana milioni 100 kwa ajili ya kazi ya Bwana. Lakini inawezekana kuna mwingine akitamani kupata milioni 1, sio 100, milioni 1 kwa ajili ya kazi ya Mungu, itampasa struggle mwaka mmoja. Bwana asifiwe. Au mwezi mmoja. Lakini wote wanafanya kazi ya Mungu mmoja. Hayo ndio ambayo Mungu aliyaona kwa Habakuki. Kwa hiyo Habakuki akasema basi mimi nitasimama katika zamu yangu, nitaendelea tu na unabii ambao Mungu amenipa, nione Bwana atakaloniambia kwa habari za kulalamika kwangu. Maana Habakuki analalamika. Kama kuna wakati unalalamika, Mungu tazama mimi, mbona mimi, mbona umeniacha, mbona umenitupa, mbona umenifanya hivi, mbona umenifanya hivi. Mungu anasema hivi, mimi Mungu naweza nikaleta resource wakati wowote. Naweza nikaleta rasilimali wakati wowote. Naweza nikaleta vyanzo wakati wowote. Naweza nikaleta pesa wakati wowote. Basi wewe cha kuwa nacho, ziandike njozi zako. Yaandike maono yako. Andika unavyotamani kuvipata. Andika unapotamani kufika. Ijue kesho yako kabisa hata kabla hujafika. Bwana tusaidie sana. Kuna ushuhuda mmoja nilituma WhatsApp. Wangapi waliuona? Wa Askofu Gwajima. Nilituma ushuhuda mmoja jinsi ambavyo Mungu alimbariki ndege, helicopter. Na wakati anazungumza kuhusu helicopter, ndege ya kutembea nayo kuhubiri injili, alikuwa hana hata 100 ya kwenda kununua hiyo helicopter, na alikuwa hajui hata bei ya kununua hiyo helicopter. Ikatokea siku tu Mungu akaleta. Kwa hiyo Mungu anachokitaka kwako, anataka kwanza uwe unajua, uwe na uhakika wa unachokitaka. Alafu ndio Mungu aje alete resource. Bwana tusaidie. Uwe na uhakika na wewe unajua unachokitaka, alafu Mungu alete resource. Kuna watu anataka pesa abadilishe maisha, lakini hajui atabadilisha maisha kwa njia gani. Ukimuuliza anakuambia mimi nikipata hela, nikipata mtaji tu. Unamsikia mtu wa hivyo? Nikipata mtaji tu naweza nikabadilisha maisha yangu. Nikipata mtaji tu nitabadilisha maisha yangu. Sasa unataka mtaji wa nini? Ufanye biashara gani? Unajua cha kwanza hela kwanza ije. Nikishapata hela nitajua nafanya, kwa sababu mambo hapa mjini ni mengi, biashara ni nyingi. Mimi najua mambo, mimi nimeshantaa, nishafanya biashara miaka ya nyuma, nikafanya save. Mungu aletagi hela kwao. Sikiliza. Habakuki amelalamika. Mungu akaona changamoto ya Habakuki. Njozi zake haziko wazi. Yeye mwenyewe hazijui. Hajui haswa anataka afanye nini. Hajui haswa anataka afike wapi. Hajui haswa anataka aende mpaka wapi. Na kutamkia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana akupe ufahamu mwema na ujue kabisa unatakiwa ufanye nini kwenye maisha yako. Watu wanateseka na mikopo kwa sababu wanapochukua mkopo, mkopo ukaingia kwenye mikono yao, ndio waanze kupangia majukumu ule mkopo. Kwa hiyo kwa sababu ukishaupata na unaanza kupangia majukumu, kwanza cha kwanza utawaza kufanya nini? Kujipongeza. Inawezekana SACCOS imekuamini kwa milioni 10 na hujawahi kushika milioni 10 tangia uzaliwe. Unamuuliza mume wako, wewe milioni 10 ukiziona utazijua? Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu amekupa milioni 10. Cha kwanza utaanza kwanza na kufanya nini? Na kujipongeza. Wamama wakitoka Pride kuchukua mkopo, kabla hajafika nyumbani anapita kwanza kwenye chips na juisi baridi. Kwanza ashushe kwanza pressure. Wamenipa mkopo lakini walikuwa na masharti, maneno mengi mno, mara tukujadili. Bwana Yesu sasa.
Bwana Yesu asifiwe mama. Mama, si mnajua kujadiliwa. Maana wanijadili. Kwa hiyo kabla hajafika nyumbani kwanza anashusha na ka Pepsi baridi na ka chips kwanza anashushia. Kabla hajafika kwake atakutana na duka la vitenge, atasema nitaikumbukia hapo hela yangu. Unasikia? Yaani akili yake imeshasetiwa kwamba hii hela lazima iishe. Bwana asifiwe. Imeshasetiwa kwamba hii hela lazima iishe. Ngoja ninunue ka kitenge, nitakumbukia hapo huu mkopo kwamba nilishashika hapo kamilioni. Kwa hiyo anafika ananunua ka kitenge doti moja, alafu anamshukuru Bwana, alafu anaenda nyumbani. Akifika nyumbani anakuta gesi hakuna. Kwa hiyo inabidi, kwa sababu ile hela haijui inatakiwa iende wapi. Nilikwambia siku moja, Mungu hawezi kumpa mtu hela asiyekuwa na matumizi nayo. Atakachokupa Mungu chochote anajua kabisa hiki una matumizi nacho. Bwana atusaidie. Haleluya. Sasa akifika nyumbani anakuta gesi imeisha, mkaa hakuna, kingamzi kimeisha. Wanangu mmesota na kuni muda mrefu. Mtungi ule 60,000 si 50,000 au 24,000. Anatoa, nendeni mkalete mtungi wa gesi. Hiyo ni ile ya mkopo amechukua ili akafanyie nini? Biashara. Wanaenda wanaleta kamtungi ka gesi. Ya jamani mama, kwa kweli wanangu mmekula dagaa mno, leteni na nyama kilo 1 kwa sababu hela si ipo. Sasa muda huo azihesabu hela kwa kuzihesabu hivi, anazihesabu hela kwa kuzishika. Bado ni nyingi nyingi. Bwana asifiwe. Leteni na mchele tulepo na wali leo, leteni na nyama, Bwana asifiwe sana. Leteni na soda. Mama akapata mkopo. Kwa hiyo leo wanakula vizuri, wanaweka na mambo vizuri, na jioni wanaangalia sinema. Alafu kesho yake sasa ndo anaamka asubuhi anaanza kujiuliza, nifanye nini na ile hela ya mkopo? Maskini mama wa watu laki imeshaisha. Bwana asifiwe sana. Wakati bado anaendelea kujadili na akili yake afanye nini na ule mkopo, katikati ya mambo yatajitokeza, kuna 10,000 itatoka. Maana mtoto 10,000 nitairudishia. Sasa atairudishia kutoka wapi? Wakati alikuwa ana mpaka akakopa. Anatoa ile 10,000 nasema nitairudishia. Anaendelea siku ya pili bado hajapata cha kufanya. Siku ya nne linatokea jambo, anasema bana, kinachokuokoa ni cha kwako. Ngoja nimalize. Wiki inaisha, muda wa marejesho unafika. Yaani kusaidie ujue kwamba unatakiwa uwe na njozi, ndoto uziweke, ujue unatakiwa ufanye nini na upate nini. Bwana asifiwe. Wiki ikifika mwisho wa wiki, muda wa rejesho umefanya nini? Labda rejesho ni 30,000. Bado hajaanza kurejesha. Anatoa kwenye ile aliyokopeshwa, anaenda kufanya nini? Sielewa. Bwana asifiwe. Wiki imeisha, anaanza wiki ya pili kupambania. Anaona wanangu maskini, wanangu ona sasa wanakula dagaa, mama yao nina hela chumbani. We Johnny, kachukua 5,000 pale kwenye pochi nyeusi. Iko juu ya meza kwenye kale ka drawer ka chini. Anachukua 5,000 anaenda analeta nyama mtoto. Safi. Inazidi kupungua. Sasa mwishoni, karibu kufika mwisho wa wiki, ndio anapata wazo, sasa nianze kuuza kuni. Niliona kuni zinalipa. Hela ile ameshakula kula sana. Sasa kabla hajafika mwisho wa wiki ndio anataka akanunue mzigo wa kuni. Anasema nikienda kununua leo mzigo wa kuni inawezekana hela nisipate leo. Na rejesho tayari ni wiki ya ngapi? Ya pili. Rejesho ni kesho kutwa. Nitoe na rejesho moja kwa moja. Anatoa ya rejesho moja kwa moja anaiweka pembeni. Imeshapungua tena. Anaenda kununua kuni kuleta. Sherehe mtaani zinakosa. Msiba hamna wa kuuzia kuni. Anaanza kusota na kuni. Kuni zinakuwa kuni. Sasa wanaanza kutoa hapo mbili. Toa mbili mpikie wanangu. Toa mbili, afu mnapotoa kuni mnaandika. Naomba mwe serious na hela. Yaani naomba wanangu mwe serious, mjue kabisa hela inatafutwa kwa jasho. Watoto wanaandika, mama tumetoa kuni 3 zinazogharimu shilingi 1000. Hizi baba yenu akija lazima azirudishe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Baba anakuja anaandikiwa kwamba unajua tulinunua kuni. Kuni si mnazo.
Tulijiuzia. Sasa si mtaji utaisha. Nitakupa sasa, nitakupa. Imeisha hiyo. Kwa hiyo wanaemea zile kuni wanazipikia. Maskini wa Mungu, ile yote aliyotafuta amenunua kuni na amepikia. Imeishia kwenye moshi. Kwa hiyo unafika muda wa kuanza kulipa. Kila siku sana anaanza kuwa mtumwa wa rejesho. Mtumwa wa madeni. Kwa anatakiwa akatoe rejesho na hajui pa kupata rejesho. Anaanza kuhaso na kusota. Zile ambazo anaachiwa matumizi ndo zinaanza kusota kutengeneza kupata rejesho. Anateseka mama wa watu. Unaona nuru inaisha usoni. Unafikiria na majaribu. Anakuambia napitia. Nina magumu. Nina mapito. Kumbe mapito maskini. Kwenye kutengeneza namna ya kujikwamua kwenye maisha akatengeneza mapito mengine. Unajua kwa hiyo naye anaanza kulalamika kama Habakuki. Nitasimama katika zamu yangu, kama maombi nitaenda, kama mkesha nitaenda, niseme kabisa katika zamu yangu kama Bwana alivyoniita, nitatumika, Mungu aniweze kunitazama na mimi kulalamika kwangu anisaidie. Mungu anaona shida hapa ilikuwa hana njozi, hana maono, hajui anakoenda. Ukiwa na mchungaji asiye na maono, hamjui mnakoenda, mnakaa pale pale kila siku. Na anakuwa analalamika, mbona mtoi sadaka sasa hivi? Wewe fungu la 10 liko wapi? Mbona hutoi fungu la 10? Mchungaji hana maono. Kwa hiyo na yeye yupo pale, mnamsubiria? Sema tunamsubiri Bwana. Amina. Kwa hiyo mchungaji na washirika wote mnamsubiri Bwana. Mko hapo, mchungaji hana maono na washirika hawana maono. Wamekaa hapo chini wote wanasubiri Bwana aseme. Bwana anasema hawana maono, nitawapa nini?